Madhara huleta mabadiliko. Kila kilicho na athari aghalabu huleta mabadiliko. Madhara yanayopatikana kutokana na jambo fulani basi ni fika kuwa yatabadilisha mambo, iwe ni hali iliyokuwa au fikra za hapo awali, ili kuepusha athari nyingine kama hiyo. Waswahili husema kilichoniuma jana leo hakinitambai. Huo ndio mwelekeo wa aliyedhurika na jambo, huwa tayari kapata funzo kutokana na kilichomsibu. Hivyo fahamu kuwa ukiingia katika shimo moja mara zaidi ya moja, basi unafaa ufanyiwe kipimo maalum, hasa cha akili. Hili ni kutokana na kushindwa kubadilika baada ya kuathirika na jambo ambalo unajua matokeo yake ni yale yale iwapo utalirudia. Kila mja hupaswa kuwa na tabia ya aliyeumwa na nyoka ambaye akiona ung'ong'o basi hushtuka. Usijaribu kubirua zero ukafikiri itageuka na kuwa nambari nyingine tofauti. Iwapo ukishika moto na kuchoma, basi iwe funzo, ubadilike mara nyingine, usiushike moto, vinginevyo utakuwa huna tofauti na taahira. Kwa hivyo kuwa ukiepuka vilivyokusababishia madhara au tafuta mbinu ya kukabiliana navyo, kwani madhara daima huleta mabadiliko. Na hiyo ndio akiba maneno.